Mtazamaji, twende kwa pamoja, mtazamaji mpendwa Star TV, kinachozungumzwa na mgeni wangu ni hiki ambacho kipo katika ukurasa, naomba mpiga picha twende kwa pamoja hapa, kipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jamhuri, kwamba Jamhuri wao wiki hii hawakuamua kuandika mbio za urais katika kama habari kuu. Walichokifanya ni ulaji wa kutisha kwa wabunge, kwamba wabunge watakapokuwa wanaachia ngazi zao, kila mbunge atalipwa shilingi milioni 240. Kwa Jamhuri, kwa rafiki yangu Alfred Lucas, hii ilikuwa ni habari yenye uzito mkubwa kuliko mbio za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijajua return kwa maana ilikuwa ni asilimia ngapi zilizorudishwa. Je, habari hii iliuza ama haikuuza? Baadaye nitamuuliza Alfred kwa nini hawakuandika hapa labda fulani achanja mbuga, hii ikawa habari kuu, walitumia labda kigezo gani kwa ikauza hii? Ilikuwa ni kutokana na mjadala wa Mansur. Sasa tuendelee, mpiga picha yangu, tuende vizuri tena hapa. Ukiangalia hapa katika gazeti la Mwananchi, naomba tuilete hii hapa ili mtazamaji aweze kuona vizuri. Kwenye kibonzo cha Masudi ameandika hapa Kipanya, Tanzania kuna idadi ya watu milioni 50, bajeti yao ni trilioni 22.4 kwa mujibu wa katuni ya Kipanya. Kenya ina idadi ya watu milioni 38, bajeti yao ni trilioni 17. Hapa ndipo maswali mimi yakaanza. Kwa nini kama bajeti inatengeneza mshtuko kiasi hiki hivi, kwa nini imekosa nguvu kwenye vyombo vya habari kama hali ndio hii kwenye bajeti dhidi ya watia nia katika nafasi ya urais Humphrey?
Binafsi kuna tatizo kubwa sana katika vyombo vyetu vya habari, hususan ukiangalia katika magazeti na pia katika electronics, katika TV. Kugundua kwamba habari inapaswa kwenda kwa walaji ni ipi imekuwa ni tatizo. Ukiangalia dhana hizi za mnasema watu wenye majina makubwa wawe ndio habari, hapo ni dhana za uuzaji wa magazeti. Lakini ukiangalia dhana moja ya impact itaenda moja kwa moja kumgusa mtu wa kawaida, Mtanzania wa kawaida. Na ndivyo waandishi wa habari tunatakiwa tuangalie vitu kama hivi, hata zile zinazoitwa criteria of the news zile, na waangalie sijui waangalie jina la mtu, waangalie ukaribu, waangalie matokeo unusual, vitu kama vyote. Lakini kikubwa ambacho kitagusa maisha ya Mtanzania wa kawaida ni impact. Kitu tunachokiandika kina impact gani kwa jamii ambayo tunaenda kuiandikia? Tuna walaji wetu watapata impact gani kwa hicho tunachokiandikia? Angalia, wameandika Lowassa achanja mbuga, sijui nani achanja mbuga, vitu kama habari imetokea zaidi ya wiki nzima, habari hiyo ina impact gani kwa jamii? Huku tukiwa tunatengenezewa bajeti, bunge la bajeti lilikuwa linaendelea, lakini linaendelea kwa rush rush, watu hawako makini kwa hilo, kwa kuangalia impact gani bajeti mbovu kama itakayopita, kwa kuangalia historia. Bajeti ya kipindi hiki ambayo imetengwa zaidi ya trilioni 22, ambapo ni ongezeko mwaka jana, bajeti ya mwaka jana ilikuwa ni trilioni 19, ni ongezeko la takriban trilioni 13. Ongezeko
Trilioni 3.
13. Ilikuwa ni 19, imeongezeka trilioni 3. Of course ukiangalia kitu kama hicho, lakini ukiangalia katika fedha zilizotengwa katika maendeleo, kwa mambo ya maendeleo na matumizi ya kawaida imepungua. Huku tunaambia imeongezeka, lakini katika masuala ya maendeleo imepungua. Imepungua takriban kama mwaka jana ilikuwa trilioni 6, sasa hivi imekuwa trilioni 5. Tunaambiwa bajeti imeongezeka, huko masuala ya maendeleo yamepungua. Sasa huyu rais ambaye atakayekuja mwakani na kuikuta bajeti ambayo hatuweza kutimiza vile vitu ambavyo Watanzania tunapaswa kuvipata, vitu vya msingi, na tunachokimbilia kumtafuta rais atakayetatua matatizo ya Tanzania. Sasa matatizo ya Tanzania yatatatuliwa na bajeti. Bajeti ndio mkombozi wa maisha ya Tanzania. Sasa kama bajeti yenyewe ni mbovu, bajeti inayopita ni mbovu, huyu rais ana kazi gani kama hela ambazo tumeiweka hataweza kutekeleza ilani ambayo imewekwa kwa ajili ya kuitekeleza ile ilani? Ukumbuke kwamba tunachokisema hivi, tunapoelekea sasa, tunaelekea wale wanafunzi ambao walikosa mikopo wataongezeka kukosa mikopo, wale ambao walitegemea sijui ajira zitakazotoka ajira serikali zitapungua kwa sababu bajeti imepungua. Bajeti imepelekwa kwenye matumizi ya kawaida, katika masuala ya maendeleo imetolewa. Sasa hiyo ndio impact ambayo tunaangalia. Kenya wana idadi ndogo ya watu lakini wana bajeti kubwa. Tanzania tuna watu wengi, tuna bajeti ndogo. Huku ukiangalia deni la taifa limeongezeka, kila Mtanzania anadaiwa zaidi ya shilingi 873,000 na visenti vingine. Hela kama hizo tunadaiwa hela kama hizo. Tunaongeza deni huku hela za maendeleo zinapunguzwa, lakini bado waandishi hawalioni hilo, wanabaki kuandika achanja mbuga, achanja mbuga.
Lakini huoni sababu ya sisi waandishi Na rafiki zangu pale Dar es Salaam na wahariri wengine kuamua kuachana na haya mambo ya bajeti, hata kama bajeti ya maendeleo imepungua, hata kama bajeti imetengwa zaidi kwa ajili ya rais atakayekuja kwenda kusalimia watu, rais huyu atakayekuja ataenda kujinani huko nini visherehe sherehe, imekuwa bajeti ya matumizi sana.
Nini?
Huoni waandishi wameangalia kwamba sehemu ambayo ina impact, ndio wanasema bajeti inamhusu mtu, kwa sababu hii ni bajeti ambayo inamhusu Mtanzania moja kwa moja, lakini wanaangalia, wameamua kujikita zaidi kuandika wagombea urais hawa ili Watanzania waweze kuwajua siku ya mwisho, wasije wakachagua rais ambaye akaja kuwatumbukiza pabaya Watanzania, waweze kujua rais bora ni nani. Huoni ndio maana wahariri wameangalia hiyo, na rais ana impact katika maisha ya watu.
Ni kweli, sikatai, ndio rais ana impact kubwa sana, lakini kwa namna gani tunawaandika Watanzania waweze kuwajua? Hatuwezi kuwajua Watanzania kwa nia hiyo, kwa njia hii tunaoandika. Tuna ripoti, tunatakiwa tufanyie analysis, watu tujue udhaifu wao, ubora wao. Lakini angalia hilo gazeti ulilosema moja kwa moja ni picha wiki nzima ni picha yake. Ukisoma habari utamjua huyu rais ambaye anapendekezwa? Huwezi kumjua. Unapochambua mtu, mwangalie ubora wake, mwangalie udhaifu wake. Nini tunachokiogopa kumwandika mtu wa Tanzania wamjue? Tunabaki kuripoti kapata wadhamini 200, kapata wadhamini 2000, 3000. Inasaidia nini? Na sasa ina impact gani kwa jamii ambayo tunaiandikia? Uandishi hatuendi kuandika ili mradi tuwajuze watu. Sisi pale ambapo wanapotakiwa, pale ambapo wanapofikia ndio tunapoanzia hapo hapo kwa ajili ya kuchimba zaidi tuweze kuwajua Tanzania wapate kumjua wagombea wao.
Ziko.